Nyota wa Simba Clatous Chama amerejea ndani ya ardhi ya Bongo akitokea Zambia ambapo alikuwa kwa ajili ya mapumziko. Chama ambaye ni kinara wa kutengeneza pasi za mwisho hivi karibuni alionekana kuwa amezinguana na mtu ambaye anadhaniwa kuwa ni mwenyekiti wa kamati ya bodi ya wakurugenzi ndani ya Simba Mo Dewji maarufu kama Mo katika ukurasa wake wa Instagram. Ilikuwa ni kwenye Instagram live alipohojiwa kuhusu Haji Manara, alimsifia jambo ambalo limfanya bosi huyu aombe kuondoka kwenye mkutano huo. Chama alitoa ufafanuzi kwamba alikuwa kwenye drama ambayo haikufikiria na wengi wanapenda kuona timu inakuwa kwenye migogoro ambalo alipaswi kupewa nafasi. Pia Perfect Chikwende naye ambaye ni kiungo amerejea ikiwa ni amevaa kuweka kambi ambayo inatarajiwa kufanyika nchini Morocco. Chikwende alikuwa Zimbabwe ambapo alikwenda kwenye majukumu ya timu ya taifa. Ameshamaliza kazi, amerejea kuendelea na kazi ya ndani ya Simba ambao ni mabingwa wa ligi kuu. Na taarifa nyingine, kiungo Khalid Aucho kwa sasa yupo ardhi ya Tanzania ikiwa ni kwa ajili ya kumalizana na mabosi wa Yanga wanaohitaji saini yake. Kiungo huyu awali alikuwa anapigiwa hesabu na mabosi wa Simba ambao walikuwa wanahitaji kuipata saini yake. Ameshawasili Tanzania kwa ajili ya kukamilisha mazungumzo na mabosi wa Yanga. Ikiwa mazungumzo yatakwenda sawa, anaweza kupewa dili ya miaka 2. Kimataifa, mshambuliaji bora wa muda wote ndani ya Barcelona Lionel Messi amesema kuwa hakuhitaji kuondoka ndani ya Barcelona, huku akibainisha kwamba bado hakuna jambo lililothibitishwa kuhusu yeye kujiunga na kikosi cha PSG ambao kinatajwa kwa nia saini yake. Jana Jumapili, Messi aliongea kwenye mkutano wa waandishi wa habari kwa hisia kubwa na alilia machozi kwa kuwa ataweza kusaini dili jipya ndani ya timu hiyo kwa sasa, kwa sababu La Liga wameweka sheria ya matumizi ya fedha kwenye masuala ya usajili, licha ya kuweza kukubali kusaini dili jipya na kupunguziwa mshahara wake kwa asilimia 50. Kuhusu swala hilo, Messi amesema kuwa hakuna ambalo lithibitisha yeye kucheza ndani ya PSG na kupewa dili lake la miaka 2. Mashabiki wa PSG wameanza kampeni ya kuhitaji kumuona mchezaji huyu anaibukia ndani ya timu hiyo. Timu hiyo ya Ufaransa imempa ofa ya miaka 2 Messi ambaye ameshinda tuzo za Ballon d'Or. Awali alikuwa anapewa nafasi ya kuibukia Manchester City, ila dili lake hilo huko limebuma kwa kuwa City wametumia mkwanja mrefu katika usajili.